Imekuwa chini, pandisha mic.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Herini ya mwaka mpya. Namshukuru Mungu ni kwa neema tu niko hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani siwezi hata kuelezea imekuwaje, lakini namshukuru Mungu na pia namshukuru sana baba na mama. Jamani, tuna wazazi ambao wanatupenda. Yaani wanatupenda kiasi ambacho hata siwezi kuelezea. Ukipata mzazi ambaye anasimama na wewe katika shida, unapiga hatua ya kwanza na yeye yuko nyuma yako. Unapiga hatua ya pili na yeye yuko nyuma yako, mpaka anahakikisha unavuka. Baba na mama, Mungu awabariki sana, wape maisha marefu. Yaani sina cha kuwalipa, yaani sina chochote ambacho ningeweza kutoa kufurahisha mioyo yao, lakini ninachoweza kusema mbele za Mungu, Mungu awape afya njema na awape maisha marefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1, ile siku ya mkesha, mimi nilikuwepo hapa kwenye mkesha mpaka saa 12 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimerudi nyumbani ile saa 12, mtoto wangu huyu mkubwa, nikawa nimechoka sana, nimelala, akaja akalala pembeni yangu, maana naye alienda kwenye mkesha sehemu nyingine, lakini wao walirudi saa 7 usiku. Akaniambia, mama, kichwa kinaniuma sana na ninajisikia vibaya, natapika. Mimi nikachukulia tu labda ni ile kawaida tu, ni uchovu. Yaani sikuchukulia serious kama ingekuwa ni shida kubwa sana hivi. Kwa hiyo nikamwambia sasa tutafanyaje, na hapa ndani sina hata paracetamol, na leo ni siku ya sikukuu, maduka yamefungwa, lakini ngoja niende barabarani nikatafute, labda nitapata duka la dawa ambalo liko wazi. Nikatoka nikatembea mpaka kwa Shabani, nikapata duka ambalo liko wazi, nikanunua Vivian, nikaja nayo nyumbani, nikampa, nikamwambia Vivian huwa inatulizaga kichwa haraka kuliko paracetamol, meza hii dawa utajisikia tu vizuri. Akameza ile dawa, lakini haikufika tumboni, akaitapika. Hakuweza kula kitu chochote, ni kila anachokula anakirudisha, kila anachokula anakirudisha. Nikamwambia basi kwa sababu kesho yake tukiamka hospitali zitakuwa zimefunguliwa na maduka mengine, takupeleka hospitali ukachekiwe. Lakini huyu mtoto wa mdogo wangu naye akawa amepata shida, yeye alitutusika uso, hatukujua shida ni nini, lakini sasa naye akawa anaumwa, naye akaanza kupata shida kama ya kutapika na kuharisha, alafu ametutusika uso. Mdogo wangu akasema we baki, alafu mimi niende nao hospitali wakachekiwe wote kwa mara moja. Nikamwambia sawa. Akaenda nao hospitali, kumbe aliwapeleka Seliani ya Ngaramtoni. Sijui ni kwa nini Mungu aliwapeleka kule, yamkini Mungu alikuwa na sababu, kwa sababu hapa mjini ziko hospitali nyingi angeweza kuwapeleka, lakini Mungu alimpeleka mpaka Ngaramtoni. Yamkini kupeleka kule kwa sababu yetu sisi, walikuwa watu wengine wapone, watu wengine wapate wa amani, ambao walikuwa wamekosa amani, waliokuwa wamelazwa kule hospitali ya Ngaramtoni. Mchana akanipigia simu akaniambia hali za watoto zimekuwa mbaya sana. Kitendo tu nimefika hospitali, hali zao zimebadilika. Ni walivyotoka nyumbani na walivyofika hospitali ni vitu viwili tofauti. Watoto ni wanatapika, wanaharisha, hawawezi hata kushusha mguu chini. Niko na watoto wawili, ninawabebaje? Dokta akasema hawa watoto hali zao ni mbaya sana. Walivyofanyiwa vipimo wakakuta wamepata shida ya food poison, kwamba walikuwa wamekula chakula ambacho kilikuwa kina sumu. Hatujui kwamba hicho chakula walikula wapi, ilitokeaje, hatujui. Lakini shida hiyo ikakutwa kwao wote wawili, huyu wa mdogo wangu na huyu mkubwa wa kwangu, wote wakakutwa na shida moja. Mpaka madaktari wakashangaa, wakasema hawa watoto ni ndugu. Akamwambia ndio, ni mtu na mdogo wake, lakini ni wa mama wawili tofauti. Basi wakawa wamelazwa, akamwambia mwezi kuondoka nao watoto, ni lazima tuwalaze. Wakalazwa kwenye hodi moja, lakini vitanda tofauti. Wakaendelea kufanyia matibabu, wakatundikiwa dripu za haraka haraka hapo, kila mmoja akatundikiwa dripu mbili na sindano. Lakini huyu Akapata nafuu haraka kuliko huyu wa kwangu. Huyu wa kwangu hali yake ndo ikaendelea kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo ikabidi wakaendelea kukaa hospitali toka juzi, wakaendelea kupata matibabu. Lakini namshukuru Mungu, namshukuru mama na baba pia, waliomba bila kuchoka. Haikujulisha kwamba leo ilikuwa ni siku ya huduma, kwamba walitakiwa wakae magotini wamuombe Mungu labda awape maneno ya kusema leo siku ya Jumapili. Lakini kwa ajili yangu mama alisimama na mimi. Aliacha kila kitu hapa, akaondoka na mimi mpaka Seliani, akaenda kuwaekea watoto mkono. Huku nyumbani tumemwacha baba, lakini aliendelea kuomba. Kitendo tumekanyaga ardhi ya Seliani, mimi na mama tumefika pale getini. Kwanza mlinzi akatuzuia, akaambiwa hamwezi kuingia, sio muda wa kuona wagonjwa. Kaambia kuna watoto wako huku wawili wako emergency, tunakuomba tu tuingie. Baadaye ile mlinzi akaturuhusu, akatuambia mtaingia, lakini mtaingia kwa kugawanyika. Kitendo tumefika kwenye ile corridor ya kufika kwenye wodi ambao wamelazwa hao, huyo akawa ametoka nje anakimbia kwa furaha kwamba amejua kwamba sisi tunakuja. Tulimshukuru Mungu pale pale kwa sababu alikuwa hawezi kusimama, hawezi kushusha mguu chini, lakini kitendo cha sisi tumekanyaga tu ardhi ya Seliani, huyu hapa alianza kupata nguvu, akashuka akasimama. Tunamuuliza na mwenzako yuko wapi? Akasema yuko odini. Anaweza kutembea? Ndio. Hem, nenda kamuite. Na yeye huyu akatoka odini spidi akiwa anakimbia. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Nikaona leo nije mbele ya madhabahu nimshukuru Mungu kwa ile alionitendea. Kwa sababu yamkini leo pite mimi ningekuwa nyumbani tuko tuna msiba watoto wawili kwa mara moja. Lakini kwa sababu Mungu ni mwema na mwaminifu, ametupigania, ametushindia. Nikakumbuka maneno ambayo baba aliyatamka siku ya mkesha, akasema litakuja gumu mbele yako lakini utashinda. Na hatimaye nimeshinda, leo niko mbele ya madhabahu. Namshukuru Mungu sana.
Safi kabisa. Nyanyua mikono